Kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, tunawatakia kila la khairi watazamaji wote wanaofuatilia chaneli yetu ya Straight Path TV Online Da'wah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo kutoka Mukurwe-ini, Nyeri, na hapa niko na imamu wa msikiti wa hapa Mukurwe-ini ambaye ni Sheikh Said Juma. Tukiwa leo ni tarehe 23 Shaabani mwaka 1443 Hijiria, sawia na tarehe 26 Machi mwaka 2022. Leo ni siku ambayo tulikuwa tunaingoja kwa hamu na gamu kwa ajili ya mjengo wetu yule ambao uko nyuma yetu, ikiwa ni siku ya kufanya slab ama kukoroga ile slab. Na ukiona hapo nyuma, ukiangalia vizuri utaweza kuona mafundi tayari wameshafika kwenye kazi yao, wanajiandaa kwa ajili ya kugurumisha vyombo vyao ili waanze kazi inshallah. Kwa hivyo hii ni asubuhi asubuhi tu, inshallah kufikia jioni najua tutakuwa tumeweza kufanya kazi kubwa, na inshallah tuta-update kila kinachoendelea inshallah, kwa kuwa hii kazi kama tunavyosema kila siku ni kazi yenu Waislamu. Nimpishe imamu na yeye atoe nasaha mbili tatu inshallah kuhusiana na mjengo wetu au mambo yanayofaa ama yanayostahili kutengenezwa ya dini yetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khair khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, watukufu Islam, ama hakika watazamaji wa channel yetu tukufu ya Straight Path Online Da'wah, kwa wakati huu na saa hizi ni wakati muafaka ambapo kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia akatupatia fursa kama hii, fursa adimu, fursa tukufu ambapo kwamba tuko katika kazi yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambavyo kwamba tulikuwa tukiwaeleza mara kwa mara, tukiwaomba mara kwa mara ndugu zetu katika hali ya umalizaji wa jengo hili ambalo kwamba ni jengo la madrasa pamoja na nyumba za kulala pamoja vile vile na nyumba za kupata chakula, alhamdulillah. Kwa hivyo tunashukuru leo ni siku ambayo kwamba tunakorogea. Hata zile kelele ambazo kwamba mnazisikia ni kwa sababu ya mafundi wanaunganisha mitambo yao ndipo kazi ianze. Sisi hatuna la zaidi bali ni kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru nyinyi watazamaji wa channel hii ambao ndio wadhamini wakubwa wa ujenzi huu, kwa sababu yale ambayo kwamba munaendelea nayo Mwenyezi Mungu aliwapa hidaya kwa sababu mnaendelea na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wengine wanatumia pesa zao kwa sababu ya kufanya ufuska ama ufisadi katika ardhi, lakini nyinyi mumefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutafuta radhi zake na mkawa munaendelea na mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kueneza dini yake katika ulimwengu na mambo ya kujijengea akhera, kwa sababu unapojenga jambo ambalo kwamba ni la sadaka tijaria, tayari unaijenga akaunti yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile wafanyikazi ambao kwamba hufanya kazi kwa serikali, utapata wanafanya kazi wakati ule ambapo kwamba wanakuwa wamefariki, wakati ule ambapo kwamba wameretire, watu wa serikali wanaendelea kupokea mshahara hata kama ni kidogo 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 mpaka watakapoondoka katika ulimwengu. Na vile vile tunaona ya kwamba yeyote ambaye kwamba ameishi katika hapo ulimwenguni na naye akaweka sadaka tijaria yake, basi yeye wakati anapokuwa ameondoka katika ulimwengu huu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anampatia malipo yenye kuendelea. Kwa hivyo watukufu wa Islam, kwa kujijenga, kwa kutengeneza mambo kama haya, hizi ndizo kheri, hasa hasa tukiwa tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao kwamba unahitajika kheri nyingi zaidi ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa malipo zaidi, kwa sababu Ramadhani inapofika kila unalolifanya ujue ya kwamba unapata malipo mara mbili kwa zaidi. Na sasa ndipo ambapo kwamba kila ujira unaofanya unalipwa zaidi ya mara mbili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapoendelea na kazi hii na mijengo hii, basi tujue ya kwamba huu ni wakati ambao kwamba ni wa kufanywa kheri zaidi kuliko ule wakati mwingine wowote. Watukufu wa Islam, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyowapa moyo wa kuupenda Uislamu. Ni wengi hivi sasa hawauthamini Uislamu, hawaupendi Uislamu. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu amewapatia hidaya ya kuwa pamoja na sisi kuweza kulisimamisha jengo hili. Mkiangalia nyuma yangu mnaona kuna ballast ambayo iko hapo. Hii kokoto yote Mungu akipenda leo itapanda juu kwa sababu ya mjengo ambao kwamba unaendelea. Kwa hivyo wapenzi watazamaji wa chaneli hii yetu leo kwa saa hizi wakati wa asubuhi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kazi hii ambayo kwamba inaendelea. Maana wakati huu ni wakati wa mvua, tulikuwa tunashtuka, ndio mara kwa mara alikuwa tukiongea, jameni, mvua inakuja, kutaharibika, zile mbao ambazo tumefunga zitaharibika. Lakini inshallah kuanzia leo mambo ya mbao hapo juu kuharibika tutakuwa tumemalizana na mambo yake, tutakuwa tutaanza kuongea mambo ya finishing. Tutaanza kuongea mambo ya finishing yake, labda upande wa juu kupata madirisha na milango, labda pengine mambo ya plaster, tutaanza kuongea mambo pengine ya roof juu, mbao na mabati, tutaanza kuongea vitu kama hivyo. Lakini mambo ya zile mbao kule juu kuanzia leo Allah akitujalia tutakuwa tumemalizia. Kwa hivyo wapenzi watukufu watazamaji, letu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nyinyi na sisi ambao kwamba tuko hapa katika kheri, nyoyo zetu asizipe mitihani mizito, na anapo mitihani ambapo tupatia mitihani pia atujalie katika kusubiri, kwa sababu kuna mitihani mingine mwanadamu kuweza kuisubiri si jambo rahisi, lakini Mwenyezi Mungu akijalia pia atakapotupa mitihani atujalie tuwe tuna nyoyo zile ambazo kwamba ni zenye kusubiri. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea maradhi yale yenye yapo, aweze kutuondolea matatizo ya kila aina ambayo kwamba yapo. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, kila ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia na akaweza kuingiza shilingi yake katika mjengo huu, Mwenyezi Mungu amwekee hazina katika janna. Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo katika dunia. Mwenyezi Mungu ajalie mapatano kati yake yeye na Waislamu na ndugu zake na familia kwa jumla. Tunaomba Mwenyezi Mungu kila la kheri atujalie na atufikishe salama salimini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tuweze kupata zile thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kufaidika mbele ya Mwenyezi Mungu na hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Jannatul Firdaus. Tukufu wa Islam, ni jukumu letu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana Mwenyezi Mungu anatuambia iwapo tutamshukuru Allah basi tutaweza kuzidishiwa katika khairi. Kwa hivyo inshallah kufikia hapa hatuna budi, baadaye labda tutaongea, lakini kwa wakati huu inshallah tunasema acha tusimamie hapa kwa sababu ya kazi ambayo inaendelea. Ilikuwa ni kuwaelezea asubuhi kile kinaendelea, na jioni inshallah tutawaeleza pale ambapo kwamba tumefikia inshallah. Wabillahi taufik.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
ظلم الهموم،
وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم.
فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم.
أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام،
وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى
لا إله إلا الله.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع وأحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أن